Ndio walikuwa na pale, walikuwa wanachunga Goma na walikuwa wa mingi. Sasa ile précise, je dis bien, balikuwa ba mingi sana na basoda ya FARDC walikuwa wanajua kama M23 sasa itakuya itatokea ngambo manjia za Masisi, mangambo za kule Mamugunga, Mandosho, njo manjia yenye batatokea na njo kwenye kulikuwa appui ya nguvu ya FARDC kwa jua kama M23 ingefanya muza bana bapiga sama kuku yenye nda shosholewa kumoto, bakashangala hiyo pasa histoire sio balikamata Goma, bakashangala banafungula frontière ya Rwanda na Congo, njo kwenye M23 natokea, njo sasa kwenye basoda balikimbiaka Goma. Nasikia basoda ya FARDC banakimbia Goma, bobi wanachunga batake kungambo za huku yulu kwenye M23 ilikuwa.
Habana nguvu basoda ba FARDC habana nguvu.
Moise, sasa acha nijibie. Kama uko mkosa adabu uko una education, acha niseme. Siko naongea na wewe, sikia tabia yako.
Fofo weye. Koma fofo kabisa.
Nilikwambia hii
Na ni siri, si ni
Koma.
question ya kupoze ba Rwanda Moise, unasikia?
ukweli.
Unasikia Moise? Bakafungula mafrontière za Rwanda, basoda ya kutokea Rwanda na M23 bakaingia. Kila fu yote inatokaka Congo inatokeaka Rwanda. Ça c'est vrai. Hata bajamaa biko naongea hapa, biko naongea hapa vitu moya kutukanana. Hapa biwe kitu juu ya Congo. Unasikia mtu anataka kwambia se mashi inafanana na Kinyarwanda. Ningemwambia tu momo ya mashi aizo interprète Mswahili.
Ulize ongea banakuuliza usiende
Unasikia?
Aushangale.
wewe mapikesho balimpoze.
Shangale lakini Jonathan, ushangale hiyo kitu.
Shuga, shoga.
Unasikia Moise? Mimi sikukia hapa kutokana na mtu. Sio ongea na mtu mwenyewe kwa niveau yangu, unaona?
Mbona unajibi uko unajibia wenyewe Moise
Abo.
Sasa Moise,
akuulize.
Sasa sikia sasa buduru yao papa Mimoza.
niko naongea hivi. Aba bote benye uko nasikia mavita zinakwaka Congo, M23 ilikamata Goma bila Rwanda, bila kufungula frontière ya Rwanda, Goma aingi angukaka.
Mko bakosa akili.
Fasi mwa hakuna fasi, hakuna fasi,
Hamwe kama kuko bandugu yenu bakongole wanaishi mu Rwanda wanaishi mzuri.
hakuna fasi kwenye M23 ilishapigana ikapakamata. Baliingia Bukavu, balipatia watu makuta wakamata Bukavu.
Mbona wenyewe Moise anakuuliza hako ndio wenyewe unamjibia.
Kuingia Bunagana,
Benye Moise anakuuliza mbona
niko najibia question yangu, utasema Mimoza.
Hakuna kesio pale ile haiko hata walikupoze.
mimi nasema nani kwa sababu Jonathan benye Moise anauliza
Kuingia
Ingilie please.
unamwishia répondre.
Mwacha aongee.
Bunagana siku M23 ilikamata Bunagana.
Moise, mwache Jonathan aongee please.
Mwenye alikuwa colonel wa FARDC, mwenye alikuwa anasimamia Bunagana wamwita Colonel Desire wa Muhema.
Sawa basi.
Sa M23 inaingia ya kwanza Bunagana hii masiku. Mwenye alikuwa anasimamia pale wakamuita Colonel Desire. Banampatia makuta anauzisha Bunagana mpaka leo iko mprison Makala Kinshasa. Ndio maluzisha Bunagana. Ça je vous dis vrai, M23 ayakamataka fasi bakapiga. Juu wakamate Goma ilikuwa appui ya Rwanda kulingana na question yenye unauliza. Frontière za Rwanda zikafunguka bakakamata. So M23 hivi tuko nasikia mavita yote ya leo Moise. Ça je te dis la vérité, tusidanganyane. Kongo haiko napigana na Mkongomani. Kongo iko napigana na Rwanda. Kila mtu moko nakia ongea hapa contre Congo, c'est pas un Congolais, c'est un Rwandais.
Mbona vita iko Mkongo, vita iko Mrwanda huko Mkongo.
Merci.
Baraka wanawashiwa sana na Rwanda.
Vita kama
Banasahau
Nilikwambia Moise
unataka vita mwende
kama kuko bakongole wanaishi mu Rwanda.
kuze ba Rwanda tu.
Mkongo, mwende Mrwanda.
Sasa wewe Munyamulenge Mkongomani, bakisema Rwanda vinakuluma ako nini?
Unasikia ndio Kongole.
Yeah, vinilumi niko tu batu bakwetu ndio bako nakufa,
Nilikwambia baba Rwanda mtama ni nguvu sana
Celui
bakongomani
ba Rwanda yani.
qui se sent piqué connaît l'affaire.
bako nakufa, bako pale mule Kongo.
Conscient Fofo,
Kama bako na shida na Rwanda,
Akagera abiko
Fofo,
baende
wakongomani ni
unaweza
Rwanda.
Banyarwanda.
ukasema uko Kongole leo mpaka kesho, lakini zamiri zako zinajua kama niko Munyarwanda.
Sikia nikwambie Happiness, wenzetu bakongomani ndio bako nakufa kule mule Kongo. Unasikia?
Ndio maana.
Ile kibondo tutarudia kwayo ile ya babondo iko njo kubavira benye bafanye escale mu niveau ya Fizi bali tena bavira bo balikuya nyuma juu bakutana babembe na bakakaa kule mu babembe kule hiyo kushipia sasa mubembe mbondo babondo biko njo mubavira, lakini ile tukiwa tufanye detail ya kila kitu hawata comprendre.
Ah, sawa.
Tutawapatia na miaka na siku, tutaambia kukia kabila ngapi ya Wabembe, ya ngapi ya Bavira. Tena ule mwami wenyewe Bavira barajipia kifua ule ni Muluba, ule Ilunga Lengwe, uko nasikia ule hakwake Muvira ni Muluba. Uko nasikia ni kubwami ya Baluba Ilunga Lengwe, uko nasikia ni Ilunga Lengwe mubene lengwe, ndio sia barafananisha na Banyamulenge.
Ma first story.
Njo fasi kwenye Bavira balifikiaka juu Bavira balikuwa ku Lac Chad, ule ile milie yenye biko hapo na njo vile vile njo walikuwa na vile kule ku Lac Chad, njo bana balikuwa juu bakwa ba pêcheur. Ukiangalia mumila ya nani ya Bavira, si bavuvi, bapenda miti ya kulima, ya kulima, ya kuvua vitu ya kuvua masamaki. Na mbele bafike pale kwenye biko balianza kwa escale Maniema. Kwa mtu mmoja ambiaka mtu Maniema alipoteza rangi yake, ni sisi tu mwele parti yote si ndio tukupoteza rangi, lakini presque ba mingi banyindu nabo kupoteza rangi, lakini hao wengine wote bavile wale wakapoteza rangi juu ya kujicamoufler, bakatia rangi yao chini, Babembe bakatia rangi yao chini. Lakini sasa sisi tunawaambia vile, tunawaambia shie ndio tunakuwa basema bongo juu sisi hatupendi tuwaambishe kweli, juu hivi yote tunavijua miaka na miaka, lakini shie hatukuwa mwa ile manani vitu ya maubaguzi kusema si mtu hapo sie Banyamulenge.
Mwe wa nani? Ah, Yesu wewe.
Unasikia mimi nategwa kusema, mimi nasema direct, uko nasikia? Lakini sasa tukisema sisi tuone mwale madétails inakuwa sasa hapo wanafanya nini? Banataka kujifanya juu hii tabia iko na haiko ya leo ya Babembe kupigania fasi yenyewe iko kwao. Na hivi sasa ifika ndani mkotia ndani ya Congo Brazzaville, nani kunani kubatekelila mu groupement ya Bateke. Uko nasikia ilikuwa même chose hivi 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 yenyewe babo original kwabo.
Tanzania.
Tanzania ni skali dada, kwabo kwa kweli ni musidi ya nani ya Gabon,
Ah, Musa please. Acha na ujamaa please.
musidi ya Gabon.
Tunafika Gabon.
Ewe
Nakwambia ni kazi leo.
Tunafika Gabon Mimoza.
Musa, Musa unakana wangu Musa, vitu gani lakini hivi?
tutawapatia na madétails kutoka musidi ya Gabon. Uko nasikia?
Wabembe ni Wazanzibari.
Mulitoka musidi ya Gabon juu mfie pale kwenye mko na mbele kufika pale hapo ndiko mulifika hata ngambo ya Kenya juu
Musa, na kesho yangu kwa Mimoza please.
Mungu we.
Kesho moja
Yes, ndiyo,
Mama.
moja tu, moja sasa hivi moja.
yeah.
Sasa Mimoza, nilikuwa nasema hivi, niambie Gabon wapi kwenye banaongea Kibembe sehemu gani?
Ndio. Mimi nakwambia wewe kamata sidi ya Gabon, kamata sidi ya Gabon yote ndio kwenye mlikuwa.
Ah, na nasema hivi,
Mimoza, niambie ile
Mimi
mi
village
nakwambia hivi mbele tutakuta tutapatia hawakuwa nasema Kibembe.
kesho yangu ni moja tu. Niambie kwenye Gabon watu wanaongea Kibembe sehemu gani?
Hii Kibembe ni lange yenye mulipoteza langue yenu nyie Babembe. Muko kama
Sasa Mimoza, wewe unasema sema tuli Babembe balitoka Gabon. Desa 56 anasema Babembe balitoka Zambi. Waangalie
No, Zambia nikwambia hakuna Mbembe mwenyewe alitoka, hakuna Mbembe alitoka Zambia.
sasa mwenye ndugu yako ndio mwanasema
Tena usikie, utafuatilia na ile ni escale yenye Mubembe mwingine alifanya nini
Zambi
mbele ya kufika ndani Tanzania.
akafika Zambi.
Alianzia Kenya, Bakisi wakabakimbiza hako.
Ah.
Ujue bataka fundisha nani ma science occulte, Bakisi bakakatala. Juu hivi vya maimai haviko vya leo, haiko vya leo, vya maimai vyenu haiko vya leo, haiko vya jana, haiko vya usubuhi.
Arrête de faire ça.
Uko nasikia? Ni avant 1492, ni avant 1492.
Musa naye bwana, Musa bwana mtu kusikiliza humu choka choka tu yani.
Unasikia? Hivi yao vya mamai mai, unasikia? Bali bigombania utafuatilia habari mzuri.
Ah, Mimoza.
Ukienda hata uliza watu, uliza mu niveau Congo Brazzaville kama hakuna watu wenye biko na hivi viluka vyao, ndio hii lugha zao ya Kibembe
Sasa twende kwenye solution.
Manake Bruce hapa anatulia hapa anafurahi Bruce.
kule ndio bali mix langue ya Kiteke juu bafanye nini, ba inventer ile langue yao.
Mm.
Bruce,
Yaani Mimoza anatufikisha mpaka na
Musa,
unaongea ukweli au?
Gabon. Hapana,
Unasikia?
Moza,
Mimoza leki bango.
twende kwenye
Mimoza leki bango.
Uko unasikia? Eh?
twendeni kwenye solution, yaani sio muda wa kuanza kulaumiana.
Unasikia? Ndio maana
Mgangara, mi napenda nasubiri nafasi yangu, sipendi ongelea Mimoza na Mimoza tutamuvote.
bawache vitu baache vitu ya kukia kutupigia madistraction na kutupigia kelele, kutufananisha.
Mimoza anapita bila vote. Mimoza tunamuvote bila vote.
Tulibachia fasi baishi juu ile parti yote ilikuwa mapori, hatukuwa ni kugombania mapori, bakabakia fasi Bavira nao bakakwenda nao ile parti ingine, unasikia, nao bakaoccuper vile vile, uko nasikia, mu 1898, uko nasikia, lakini mbio pia mu 1998 hawakufikia, hapo ndio kwenye walifikia, balianza kwa munani mwampili Luba kwa Ilunga Lengwe. Nikusema
Lakini Musa, mimi Mimoza, jibu swali langu hakunisikia Musa.
Bavira ni bajuzi chuzi
Musa, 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 Lakini mimi Mimoza
Moise nasikia ulitoka Gabon. Moise unakuwa Gabonais.
Moise hapana.
Moise ni Gabonais.
akunitikia please. Unanisikia?
Moise ni alisema yuko Mnyindu.
Kagara, nyamanza, Mimoza ongea amalize.
Moise ni Gabonais.
Hapana, bwana, si tuna question.
Moise parti yake ni kule yeye alikuwa iko kimya pale.
Kama unachoka kuchunga unaweza shuku naenda lala. It's fine. But acha Mimoza aongee facts.
Uko nasikia? Muvira
Hapana, sake ishaisha. Combien de minutes?
Mimoza, Mimoza,
Muvira yeye ni wajuzi, ni wa busubuhi mwane fasi mbele kutoka
Uko host live iko yako.
Ni ya baba yako wewe.
bunani mwa mpira Luba ni mumile hapa ni juzi juzi mu 1932 a 45 yeye ni wa juzi juzi Muvira.
Mimoza, Moise Chombo kumuna kwa Gabonais.
Moise Chumba hapana.
Moise Moise Chombo siko nasema bandugu yetu walitoka Gabon.
Ni baba ni vagabo.
Moise Chombo ni
Ni
Nani
Gabonais.
vagabo.
Moise ni Mubembe. Hapana, huyo ako Mubembe.
Moise Moise sishikane, Moise uko Gabonais.
Ah ah.
Uko Gabonais Moise.
Moise ni mtu, Moise ni Walwindi. Ni Munyindu wa ni pale nyinyi
Moise ni
Sasa
wa zamani.
Gabonais.
Munyindu huyo Munyindu na Mbembe ni mkubwa na mdogo.
Munyindu ni Sami Bantu. Munyindu ni Sami Bantu. Oya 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 oya
Unamsikia?
Moise ni Gabonais.
oya oya. Oya oya oya. Nibishoboka. Munyindu ni Sami Bantu.
Ibishoboka. Moise unakuwa tena ibishoboka.
Haviwezekane bongo Moise Banyindu ni basemi Bantu.
Moise ni Gabonais.
Nanjo Banyindu ni basemi Bantu.
Mimoza. Mimoza yo oza mutu na ngai nalingako mingi Mimoza.
Mabe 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 atende.
Mimoza yo oza mutu na ngai.
Kongo ya biso, Kongo ya biso, eza biso tu.
Mimoza anajua storia.
Hapana. Mimoza unakuwa Gabonais.
Ya mboka na biso topesa bakoko na biso batikela biso mboka.
Hmm?
Tobunda kaka pamba.
Mais oyebi ke ofongoli nga mémoire eh?
Bibondeli ya pamba.
Zoka nde
Kama Congolais bien d'origine, kwanza akwe patriote, upende nchi yako, usaliti nchi yako. Ya kwanza hiyo. Unasikia Moise? Ya pili, pour que si ya Kongomani tukubali wewe Mnyamulenge kuwa Congolais make bien d'origine bien.
Ah.
Unasikia? Mere please, ni question yangu please. Unasikia Moise? Pour que si ya kusema Congolais tukubali kama wewe kabisa uko vrai Congolais, onesha upendo ambao wengine ambao wanafanya juu ya nchi yetu hii hapa, upendo ambao sisi Wakongomani tunaonesha juu ya nchi, lakini leo wa ndugu zetu hao hawataki kuonesha ile upendo, upendo wao uko mbali na sisi sana, unaona. Na kitu kingine kibaya kiawa jamani hiki kila vita ambayo inatokea katika nchi yetu, ndo wa kwanza kwa make wanahusika sana. Ndio maana sisi Wakongomani tunakuwa tunaona kama wajamaa sio ndugu zetu kutokana na hiyo kitendo chao.
Moise nipandisha wengine bakongole hapa aone kama tuko tu bakongole bawili hapa mkakaangu.
Huko unaona? No. Unasikia Moise? Ndio maana utaona kila Kongole tu akisikia tu Mnyamulenge ama Mnyarwanda anasikia maake kama vile atapike ama maake bake amkulekule hata basi. Unaona, juu kila vurugu yote ambayo inatokea Mkongo ni kutoka kwa haba wa ndugu yetu Banyamulenge Bakongole. Hii saizi Kongo iko na 30 ans de guerre. Mo wote gisi angalia gisi moto mulifi ba Moise ba Mimoza bote ba mko wapi mabula juu ya nani? Juu ya baba Batusi bandugu yetu tu. Uko unaona. Sasa bakishapanda hapa baba kishakwambia hivi alafu na wewe unacheka unafurahi juu ya hapana. Hawa watu sio watu wazuri. Jua ni nchi yao hawataki kuonyesha kama nchi ni ya kwao ama kama nchi yake wanaipenda sana.
Una unatalia Natalia.
Hapana, for mimi sitalia. Mimi naongea tu. Unasikia Moise? Sasa sikia sasa leo hii hapa mama Dundala akilamuka leo gouverneur wa nani huyu wa Goma leo naye akasema kama lote make arudie tena. Banasema tena naye maanake ule Joseph Kabila ambaye si alikuwa kutuma kwenda kupiganisha wa watu ndo tena maanake tena chef tena supreme wa watu comment expliquer mako uko kama tu mtu kama nani bako mndani abana ile nini amour ya pays yabo, unasikia bako tu hapa jua chini ya ile ma intérêt tu ya nini ya nationalité mais aba bwana ni ba Rwandais bien 100%.
Fimbo ya Mungu iko na kupiga wewe kaka.
Hakuna
Wewe kadada, ungaliki na zala, usicheke mtu aseziko na kigugumizi, kuwa na akili mkichwa.
Mazuri yabo tatu. Kwanza nisema kwanza bapende nchi yabo.
Ashasema Moise.
Unasikia?
Kesho ya pili nilikuuliza nini akapendaka Banyamurenge.
Unasikia Moise? Bapende nchi yabo. Unasikia? Bapende nchi yabo, bake baoneshe ile uzalendo, kukuwa patriote juu ya nchi yabo. Jua nini sisi Wakongomani ambao tuko mundani Kongo kama si barani ba vrai Congolais tunabapenda evo kama evo, lakini evo ile upendo ambao sisi tunawaonyesha sisi hawatuoneshi. Yani ukiangalia kuanzia maki tokea tunaona sisi bafike Mkongo, manake Kongo yote ikakosa amani mpaka leo 30 hii uko naona tokea tu hapa make baingie tu naona sisi ikawa hivi tokea tu make mzetu afanye ile tu mixage brassage uko naona mpaka hivi Kongo inabakia manake iko manake sasa iko ma desert hivi. No kibambia atakwambia, oh, huyu bwana ni nani, ni FDLR huyu bwana sijui kama ni nani make ukikama tu ukweli tu kama deja kama deja sasa deja wewe kwa FDLR straight.
Kaka hiki cha mtu haiweza baba.
Moise, mi nawaza hayajibu kwa ile fasi ulimuuliza vizuri Vizuri vyavo au yajibu kwa ile parti.
Swali gani dadangu? Dada, tokea mimi nikalia pasionaka uzuri wa Munyamulenge ndani ya nchi ya Kongo. Unaona? Juu toka ebo babajifai kama kuwa bakongomani Mkongo, hakuna si Kongo ishapata amani. Unanisikia?
Okay, baba yangu, mi nakusikia. Acha basi nikuswali tu neno moja. Ya uliongea mzuri, ulianza vizuri, lakini kuna pointi mbili yenye umeingiza yenye mimi kivyangu kwako taiona ni ya mzuri, me kivyangu mie ni wrong. Hauwezi ukageneralize batu yote kubaonesha ke bote bako mu mustari moja au bote biko mulinye moja. Ya pili ni pale kwenye ulisema ase tulibapokea. Nikiangalia miaka yako, nikiangalia na miaka yangu, maybe Mungu anisamee na wewe unisamee, maybe uko mtoto wangu, maybe uko kaka yangu, niko mkubwa kuwe mbali na mbali. Sasa
Dada, anzia kwa mababu yake. Mababu yake njoo.
hapana, mi naendaka taratibu. Unajua kuongea na mtu sio makali, sio pilipili. Unaongea na mtu sagisi, unaongea na mtoto wako wala kaka yako kwa uzuri tu. Pale kwenye ulisema ke mlitupokeaka, manake na mimi ulinipokeaka. Unaona, wale ulipokeaka na mwingine mwananizidi miaka, nasema
Dada yangu nisikilize, unajua nini mi kusema vile kama tulipokeaka, kama mimi sikuwapokeaka itakuwa kama wale tunaita wababu zetu wamewapokeaka. Unasikia? Juu sasa hivi hapa nikikwambia hapa niambie ambao kwenye Mnyarwanda Mtusi alikuwa anaishi Mkongo sehemu gani? Hautaniambia hata province gani?
Mbona
Hautaniambia.
Bo, hapana.
tukiwaambia hamuitikake? Tukipatia madetae hamuitike?
Ba acha kwanza mie nende naye, acha nende naye papa.
Ndio dada, mwambie mwambie.
Maga Tifa, inaonekana wewe njoko intellectuel mwaba bandugu yako wote tuko nabo hapa. Tufanye débat ya kueleweshana, tusifanye débat tusifanye débat juu ya kufanya juu tu tupende tushiwote tuongee watusikie tuko tunaongea.
Pamoya siko pamoya siko intellectuel me Okay, okay.
Tufanye débat ya tuko tunasikia nini tuko tunaongea.
Acha mi niongee kwanza na kakangu, munipatie nafasi. Sasa kaka yangu,
Ndiyo.
Mi nasema hivi, unasema maybe bababu njo balitupokeaka si vile me tukienda, mimi mi nakwambia ke mimi niliita tate yangu iko na memoire yake iko na 89 me anaongeaka bien juu anazeeka kinaturel iko bien anaongea. Mi nilimuita juu ya buchungu yenye iko kwenye mitandao. Mi nikamuuliza Lakini anasema hivi na bakongomani balikuyaka make hakuna mtu aliyeota pale Mkongo, bapigme njo balikuwa Mkongo. Unanisikia? Sasa ukisha kusema bababu yako balinipokeaka, maybe babu yangu naye alipokeaka baba yako, sijue, wala na weye alipokeaka babu yangu, sijue, lakini kenye tunaweza tukaongea, weye uko na sentiment na uko na buchungu ya Kongo kama gisi na mimi niko na buchungu juu nilikomalia pale, nilipatafutia maisha, nilipalelea batoto yangu.
Hapana, dadangu, kulikuwaka babantu mu ndani. Unasikia? Dada Tifa,
Wakati panakuwa something wrong wala hapaendelee, sifurahi yake. Mi napenda paendelee juu njo fasi kwenye nilifanyizia kama activités zangu zote na njo fasi kwenye mi najua zaidi Kongo yote, la majorité mimi unaezo au makabila zote za Kongo niko parmi ya benye banaweza ya.
dada yangu, Dada, sorry kidogo, sorry kidogo. Nasema hivi, naomba province ambayo avo Batusi Kongole ambao benye walikuwa wanaishi zamani ilikuwa inaitwa province gani? Hata nijue.
Batusi ba wapi? Unasema Batusi wala Bakongomani?
Les Tutsi Congolais, Les Tutsi Congolais balikuwa wanaishi make mprovince gani?
Sasa Musa, sie tutafikiwa kuongea, naona wanaendelea endelea kuongelea humu ndani.
Okay, hatutarudia mwa vile vitu. Mie nilikwambia
Sio question yangu.
ke Kongo bambote njo balikuwa ndani, bakongomani bakakuyaka wakati
Kumbuka ulisema Kongo ilikuwa iko na babantu na bapigme.
ya we hauko pygmée. Pygmée anaishi kupori,
Mimi niko Bantu.
uko pygmée? Kama uko pygmée, kama uko pygmée nitakusapoti 100% bali kukutaka pale.
Na mimi niko Bantu. Mimi niko Bantu. Mie niko pigme. Mie niko pigme.
Uko pygmée, uko pygmée?
Ah ah, mimi niko Bantu.
Uko msango wa butaka.
Mi niko Bantu. Ukisikia Bantu maana ndo mie.
Hapana, weye
Unasikia ndugu yangu?
Ukisikia nilotike ndo mie, ukisikia nilotike ndo.
na weye sikia na we.
Wote kwa uzuri, lakini sasa haya maongezi yenu nyinyi hayatafuti solution, kwa sababu unaposema kabila fulani sio la nchi fulani lifukuzwe lirudi kwenye nchi yao, inakuwa ndo tatizo linaanzia hapo. Unakuta kuna wengine washajiwekea mizizi, yani washafika kwenye nchi, washakaa muda mrefu. Kama vile sisi tuseme Tanzania tuwafukuze Wajaluo, inakuwa ni ngumu, kwa sababu Wajaluo asili yao ni Kenya. Na mimi ninavyozungumza hapa, mama yangu mimi asili yake, na mimi ninavyozungumza hapa, mama yangu mzazi alionizaa asili yake ni Mjaluo wa Kenya, lakini baba yangu ni Mkuria wa Tanzania. Kwa watu wanapokuwa wanasema bana, ngoja tuwafukuze Wajaluo, ina maana mimi naye nitakuwa ni victim ukisema ah, mama yangu hawezi akafukuzwa. Kwa ndo nakuta naingia msituni, nashika silaha, nasema ngoja nipiganie ardhi ya mama yangu. Ndio hiyo shida inavyoanza Kongo. Alafu wakati mnapigana mnagombana kimakabila kuwalaumu Wanyamlenge, Wanyamlenge hata Tanzania wapo, lakini tumewatambua kama ni ndugu zetu. Kwa hiyo kuwa issue sio kuwafukuza, issue ni kuwanyang'anya silaha. Mnawanyang'anyaje silaha? Mnawanyang'anya silaha kama endapo serikali yenu nyinyi na wananchi nyinyi ambao ni Wakongo mnashirikiana, mnakuwa ni kitu kimoja. Ndio maana pale mnakuwa mna uongozi kuanzia wajumbe wa nyumba kumi. Mtu anapohamia mgeni kwenye mtaa wako lazima atambulishwe, hata kama ni mpangaji, nampangisha mimi kwenye nyumba yangu mimi, lazima niende kwa mjumbe wa nyumba kumi, bwana, kuna mpangaji mgeni amekuja hapa, bwana mjumbe wa nyumba kumi, huyu mpangaji mimi simuelewi, hebu ngoja njoo mumkague vibali vyake, anatokea wapi? Mtu anaanza kuchunguzwa, anatokea bwana mkoa fulani, mkoa fulani, anatafutwa, anapigiwa mjumbe wa nyumba kumi wa ule mkoa anaotokea, unamtambua, namtambua, huyu ni mzaliwa wa huku. Solution inakuwa ni nyepesi, mnakuwa mnamjua mtu kwa kiurahisi. Lakini mkisema mwanze kusema kuwafukuza, vita lazima iwe kubwa, kwa sababu wazungu nao ndo wanachochea, kwa sababu hiyo kama Rwanda mnavyosema Rwanda, nafikiri nguvu inapata wapi? Mtaanza kuwalaumu Rwanda kwamba bwana Rwanda kila mara mia wanapitia kule, wanaingia Kongo wanapiga, kumbe ni hao hao wazungu, sio kwamba ni Kagame. Hao hao wazungu wanachochea huku na huku. Wakati huo wanaipa M23 silaha, wakati huo huo wakikaa mezani huko UN na yenyewe wanaipa serikali ya Kongo silaha, lakini lengo ni kuiba yale madini yaliyopo nini, yaliyopo Kongo. Kwa hiyo sasa solution ya vita ya Kongo hamuwezi kuimaliza kama nyinyi wenyewe hamtafanyaje, hamtashikamana. Yaani serikali inaanza na mtu mmoja, raia mmoja wa chini, naye ni mmoja wa watu ambao ni viongozi wa serikali.
Amekuja jirani mgeni umtambui, lazima uende kwa balozi wa nyumba kumi. Ndo shida inaanza hapo. Mkishaanza kutengeneza solution hiyo, mkaanza kutambuana wenyewe hapo, hamwezi kuwafukuza Wanyamulenge, hamwezi kuwafukuza sijui Wanyarwanda, hamwezi kuwafukuza Wabemba mkawarudisha Zambia, na bado vile vile mkashangaa nchi yenu ikatulia vizuri, kwa sababu kilichopo Kongo hapo, Kongo ina utajiri mkubwa ambao hakuna nchi yote Afrika inaweza kafikia utajiri wa Kongo. Sasa wazungu wao jicho lao kubwa liko Kongo. Tukimaliza mzozo wa vita ya Wakongo wenyewe, sisi mataifa yetu ya kizungu ya Ulaya hayatatajirika. Ufaransa itakuwa maskini. Goldi zinazopitia Rwanda kwenda Ufaransa ni kwa sababu ya vita ya nini? Vita ya Kongo. Kwa hao wote kina Kagame, kina Kabila, kina nani, siri wanaijua, na ndio maana hiyo vita hawataki kuimaliza. Wanajua siri ya vita ya Kongo ni kwamba wao wenyewe wana benefiti, wana games of politics ambao wanafaidika kwamba yeye Mnyarwanda Kagame akipiga na vita Kongo, madini yanayopitia kwake kuna percent kwenye nchi yake, yakipita naacha kwenye mataifa ya hizi nchi za SADC. Kwa hiyo ndio maana hata unavyoona hapo UN wamekaa miaka mingapi? Kwani UN inazidiwa nguvu na hao kikundi kidogo cha M23 wanashindwa kumaliza mzozo, lakini toka miaka hiyo UN wako hapo, lakini mzozo hauishi. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini, na wana silaha na mataifa karibia yote. South Africa tu peke yake, nchi ambayo ni kubwa, ina nguvu ya kijeshi, inaweza ikaja ikasambaratisha au M23. Mbona M23 sisi nyinyi wenyewe wa Kongo kukaa chini kushikamana, kuanza kukaguana nyumba hadi nyumba,
Na maswali kwako ndugu yangu hapa,
eh, nakusikiliza.
nikuulize kidogo. Sasa ndugu yangu, nafikiri pale vile kwetu chizi pale kuna kabila linaitwa la Wamasai. Kuna siku shasta Wamasai wamesimama, wamechukua panga, wakaanza nani kuandamana nao ndo wana ng'ombe zinaibiwaka zinakuliwa.
Ya Wamasai.
Hakuna siku hata siku moja nani wajamaa wake wamesimama na silaha kuja kupiganisha serikali ya nani ya Tanzania.
Wamasai si tunawawahi kama ninavyokuambia wiki iliyopita, sisi mimi afande wangu mimi alishapigwa mapanga na Wamasai. Kulikuwa kuna mgogoro kati ya Wamasai na nanili Wasukuma, wakulima na wafugaji walikuwa wanagombana juzi, na mimi kwenye operation
Ake ugomvi ni ule ule tu, kulisha minyama nani mimea.
sasa sisi huwa tunawakamata wanapoingia kwenye hifadhi au wanapoingia kwenye mashamba ya watu. Sasa sisi Tanzania tunachokifanya, kama tunaona kama kuna sehemu kuna tatizo, tunaliwahi mapema kabla halijawa kubwa. Kama sasa hivi kuna mzozo ambao unaendelea kati ya Tanzania na Kenya, na huu mzozo unaendelea ni kwamba kuna watu ambao waliopo serikalini wana nafasi kubwa ambao wako chini ya Mama Samia, wanampinga Mama Samia, hawataki awepo madarakani. Kwa hiyo sasa wale watu ndio wanatoa siri za serikali, wanaenda wanawapa Wakenya. Na sisi Tanzania kuna madini hapa anaitwa uranium. Kwa wao wanatamani vita ifanyike Tanzania ili waendelee kuchimba madini, na ndio maana kama ulivyokuwa unaona kipindi cha Magufuli, Magufuli alizuia madini yote yasiende nje, alizuia Tanzanite, alizuia nini, lakini mliona mwisho wake Magufuli hakudumu katika madaraka yake.
Kauliwa.
Akaja Mama Samia, alivyokuja Mama Samia akawa against kabisa Magufuli, akawa anaungana na watu wa Ulaya.
Kauliwa ya.
Kwa alivyoungana ungana nao sasa hivi, sasa amefika kipindi ameona kwamba anapozidi kuungana na watu wa Ulaya mali zinazidi kwenda za nchi, alafu mikataba inakuwa ni migumu ya kusaini dhidi ya wazungu. Wazungu wanapata benefit kubwa. Yaani imagine mzungu anakuja kwenye mgodi wako anachukua dhahabu anaenda kuchakata kwao, alafu wao wazungu wanachukua asilimia 97 ya faida ya ile dhahabu, alafu asilimia 3 zinazobaki ni nyinyi taifa mnachukua.
Tatu ni umaskini huo.
Umeona? Ni umaskini mkubwa sana. Sasa kwa hiyo mama anakuja kushtuka nyakati za mwishoni sasa hivi ndo anaenda kumaliza muda wake. Sasa anaposhtuka, anapoanza kutaka kuwa against hao wazungu, wale viongozi wake ambaye alikuwa amewateua yeye, ambaye aliwatoa wale wa kipindi wa Magufuli wale akaweka wa kwake yeye, ambao ni mafisadi, wao sasa hivi ndio wamegeuka, wamekuwa adui yake yeye. Sasa ndo anaanza kutoa taarifa za serikali, ndo ameanza kuwa adui yake wa kuanza kumchafua sasa. Zilikuwa zimepangwa na Tundu Lissu ndo alikuwa ndo mwenyekiti wa hicho kikao. Walipanga walipue sheli nchi nzima kwa lisali moja na kikao kilishafanyika. Sasa taarifa zikavuja, zilivyovuja, na kuna watu ambao wako chini ya Tundu Lissu ambao ni watu wa usalama ambao wako nao wanamlinda Tundu Lissu, wakavujisha taarifa. Ndio maana Lissu akafanyaje? Akakamatwa. Kwa sasa wakati mwingine nyinyi kama Wakongo sasa hivi msianze kusema bwana hawa Wanyarwanda Hawa Wanyamulenge tuwafukuze kwenye nchi yetu. Mnavyozidi kuwafukuza Wanyamulenge sasa ndo mnazidi kuchochea vita. Ukiwapa silaha mtu anakwambia bwana, mimi toka babu yangu alizaliwa huku, bibi yangu alizaliwa huku, mimi naondoka naenda wapi? Kwa mwisho wa siku sana wanapata nguvu, na kwa sababu wamekaa Kongo muda mrefu, wanajua njia zote. Ukimpa silaha huyo mtu anakuwa ni mbaya zaidi kushinda hata yule mkongomani mwenyewe, kwa sababu anakwambia mimi nitaenda wapi? Lazima nipiganie ardhi yangu. Kama mfano uliotoa kwangu mimi, mimi mzazi wangu mamangu mimi ni Mkenya, baba yangu mimi Mtanzania. Sasa mimi unavyoniambia nimfukuze mamangu arudi Kenya, nitakuelewa vipi? Eh? Kuona mimi nimezaliwa Tanzania huku nimekulia Tanzania huku. Kwa hiyo ina maana ukinipa silaha unakuta na mimi naingia msituni nasema haiwezekani, siwezi. Wakawa wanamkatalia, anasema unaendaje kuoa Mnyarwanda? Wanawake wa Kinyarwanda ni wahuni. Lakini yeye akakomaa naye alimpenda. Na mpaka leo kazaa na watoto karibia, ana watoto 12, yuko nao Tanzania hapa hapa, alafu leo hii utamfukuza sema wewe Mnyarwanda rudi Rwanda. Hatuwezi kuwafukuza.
Leo hii kama Kongo iko na vita, ni vita makusudi. Kwa juu ya nini? Kwa maana Kongo hakuna mkongomani mwenye alishakatala mtu kuishi Mkongo. Mkongomani anapokeaka mtu yote kwa juu Kongo ni nchi kubwa, sisi tunaita continent, kwa maana akuyakuwa kuko mafasi yenye akuyakuwaka mtu anakanyaga pale, kuko mafasi yenye kuko wazi akuyafikaka mtu, na kuko fasi mpaka leo akuyajulikana kama serikali ni nini, kuko fasi yenye abajue kama jeshi ni nini. Lakini kwa ile roho mzuri ya kupokea watu, unakutana kama kuko watu, kila watu wako na mila yao. Mila ni nini? Ile mila ni tabia ya watu kukizalikio yao fasi walitoka. Hata kama utampokea kwa roho mzuri namuna gani, yeye atageuka akuwe mwenye nyumba, akufukuze wewe mwenye nyumba. Yeye atapenda akuwe mtawala wa pale na akuwe chef coutumier, na japo coutume asili ni mutu mwenye muzalikiwa wa pale kwa ile kilima, njo anapashwa kupata uasilia wa pale kama ni shefu. Sasa unakutana kama na kila watu kuko wenye kufasi walitokaka na Kongo kuitwa Kongo kuko Wakongomani. Sasa leo unakutana vita, tunakuwa na kabila yetu ile wanaita Wanyamulenge. Wanyamulenge ni wandugu, walikuwa wandugu, lakini mwenda masiku wanakamata mulima wanaita Mulenge. Mulenge ni mulima wa Wafulero. Kuishi kwa kuchunga ng'ombe leo inakuwa ni jina ya watu ya kabila na inakuwa ni fasi ya kuanza kutafutia sasa urithi ya nchi na wakuwe washefu fasi yote na kupitia wao ndio sasa tunapata sasa Watusi nao kutoka Rwanda wote wanajinfiltre munjia yao, wanakuwa nafanya kisi wanataka Mkongo juu ya kutafuta nini? Kutafuta madini na kutafuta kutawala Kongo kwa kinguvu, na japo Kongo ni ya Wakongomani. Sasa kitu tunaweza kuomba ni hii, ni kusema kama kila mtu akuwe na conscience ya kujua kama hakuna mtu anaweza kupenda uingie munyumba yake ubake mtoto yake, ama wambie baba ya mtoto asema abake mtoto yake, na japo ni huku kwetu Kongo ni shida ama ni kilapo. Hiyo yote inatendeka kwa watu wenye walipokelewa Mkongo, kusema tuishi nabo kama vile wandugu, na ndio kwa maana leo Kongo inafika mwi kiwango inafikia leo, vita aishi. Kila mtu anaona juu apate mali ama juu mtu hakwe ajulikane, inapasha naye akamate silaha. Leo Wanyamulenge wako na vikundi ngapi ya rebellion? Ikundi kama ni kidogo ni tatu ama yene abo peke tu kwa ile tu au plateau. Na leo unasikia kama wanajunga na M23. Eske kama watu wanajunga na M23 tutawaita wanani? Tutawaita ni Wakongomani? Jo M23 tunajua kama ni wateroriste kutoka Rwanda na mainchi ingine, nao wanajunga nao kwa kuagresser Wakongomani. Leo kama uwaje uko napitikana kuanzia Kamanyola kuendelea kwenye kule kote, nao Wanyamulenge wanachangia kuile mauaji, nao ni wakteri. Tuko naona kumitandao wafia wa Wanyamulenge wanavala mateni, Wenye tulijua kama ni Wambaraga kwenye tulikuwa tuko naishi hapa hapa kweste, leo wanavala mateni, leo wanajitawala, wanafanya ma selfie biko natonesha mavideo saa yote kuona kama hao ndio wako Kamanyola kama Twirwaneho kama nini.
Ukasema walikuonja, Walikuonja, mbona kwa sema sasa ni Wambaraga?
Eske
Kwa na adabu.
wanapenda uzuri gani Kongo iwatendei? Wanapenda nini? Eske wale wote watu wako na uwa leo Bukavu, wako na uwa Kamanyola, Goma, walifanya nini? Eske mulishasikia kama Wakongomani wanaingia Mulenge, ikwe Babembe, ikwe Bafulero, ikwe ile makabila yote kama wa nani wako pale kumilima, walishapanda wanaingia kule nani Minembwe, banaenda kufanya massacre mu Minembwe kuwa population? Hakuna. Kwa juu tunajua kama ni watu, ni viumbe ya Mungu na udongo hatuwezi kuikala fasi yote, si Wakongomani kisi walikuyaka wakapokelewa, wanapaswa kuwa na tabia ya kuishi kwenye watu wengine wako. J'espère hii vita juu ipate njia mzuri, inapasha kila mtu ajitie nafasi yake na kila mtu ajue kama yeye ni nani. Kwa juu kukua mgeni haiko kitusi, hapana, na maruga yenye tunaongea.